Wewe na baba yako mmeniulia ndugu yangu, lakini bado na mimi mnanifatafata. Mnahitaji nini kwenye familia yetu? Afu weka akilini mwako huu mzigo upati. Sasa nakupa taarifa au onyo, kaeni mbali na familia yetu. Nipishe.
Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Nimeachia.
Shoti,
Naam mkuu.
nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo nahitaji tuyajadili mimi na wewe. Kama unavyojua, sasa hivi kikosi chetu kinapitia kwenye wakati mgumu sana. Kuna mtu asiyejulikana ametuvamia, anatibua mipango yetu. Niliwapa kazi ya kumtafuta, lakini mpaka sasa hakuna aliyempata. Hiyo inaendelea kunitia mimi wasiwasi. Endeleeni kumtafuta. Tunaelewana Shoti?
Sawa mkuu.
Alafu pia James kwa sasa hatuko naye.
Nini kimempata mkuu?
Alijaribu kutoroka baada ya kushindwa kutoa kafara. Nikaenda nikamfanya kituko ambacho hakitakuja tena kuonekana mbele ya macho yetu. Kwa sasa nimebaki na wewe peke yako kama mtu ninayekukubali na ninayekuamini. Chonde chonde, naomba usinifelishe.
Are you playing?
Yule binti niliyekuagiza nahitaji aje kwa ajili ya kufanya matambiko. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Ukiondoka hapa ndo kazi unayotakiwa kwenda kuifanya, na imani hutaniangusha.
Sitokuangusha mkuu kwa hilo.
Na kukubali sana. Naomba nyanyuka ukaendelee na majukumu mengine, nitakuelekeza baadaye. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Unaweza kwenda.
Hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na katayani, nawaza kufanya mauaji. Hata ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo ni kazi bure. Hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo, ufanye msukule. Ila tu mama wa kambo kambo
Siku ile ulinipama nikaanguka na niliumia. Sasa leo nitakuonyesha upande wangu wa pili. Shenzi wewe. Saladini. Mama. Saladini. Saladini mama Saladini. Saladini. Saladini mama Saladini.
Nitumbulie macho ungua kwako. Baba. Wewe mpuzi mwenyewe nakwambia unamchukua mjomba wangu wa sanda huyu babu.
We mzee, rudisha mjukuu wangu.
We mzee, umechanganyikiwa nini? Tangu lini mimi hapa kwangu nikakaa na mjukuu wako? Nilimchukua wapi? Lini?
Nakwambia rudisha mjukuu wangu.
Nisikilize
Wewe babu, usimuoneshe kidole faza yangu mimi. Hizo dharau ujue unazozionyesha mbele ya faza yangu ujue. Nakuuliza swali. Mjomba wangu Hasani unamrudisha au mrudishi?
Wewe kijana. Wewe kijana, nimekuvumilia sana. Umekuwa ukiniingiza vidole kwenye macho, navumilia na kustahi. Lakini tunapoelekea nitashindwa. Nitakufanya kitu kibaya.
Sikia babu! Wewe mzee, sijakuja kupiga story hapa kwako na kuuliza mjomba wangu Hasani unamrudisha au mrudishi?
Mjomba wako umemleta hapa nyumbani? Umenikopesha. Umeniazima.
Nakuuliza tena. Unamrudisha mjomba wangu Hasani umrudishi? Oya, naongea na wewe babu, nataka hata tufanyishe majini. Mjomba wangu Hasani unamrudisha umrudishi?
We kijana, naona unaanza kuwa mwehu. Bangi unazovuta zinakuharibu. Nisikilize. Mwanaume rijali, mwanaume mwenye akili na nguvu hawezi kutoa silaha kwenye ala alafu akaanza kukatakata kwenye ukuta. Fanya kile ambacho umedhamiria kukifanya na hii silaha yako.
Kwa hiyo unaona kuigizia au sio? Mzee, mimi nitatoa kichwa chako. Je, mimi sitaki mazao, nitatoa shingo yako je.
Toa. Nitoe kichwa. Njoo nikate sasa. Mbona mnakimbia? Mazoba nyie.
Dola, kwani umepatwa na nini? Mbona tu unalia? Eh? Dada Saa, njoo nisaidie kumnyamazisha.
Yaani mimi kiukweli nimeshachoka. Nimechoka kabisa, maana nimeshamwambia kwamba Dola mdogo wangu nyamaza. Nyamaza, kakako atarudi tu. Eh? Wewe mwenyewe umeona katukataa pale. Atarudi tu. Ha, ila mimi nimeshachoka, ni zamu yako wewe, sawa? Wewe endelea tu kumnyamazisha. Mimi nimeshachoka.
Nyamaza Dola. Nyamaza. Dola, nyamaza.
Aya, kaka yenu yule. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama. Salama tu.
Jamani, ndugu yenu huyu nimemleta. Nimekutana naye njiani anasema kwamba amepotea. Kwa hiyo mimi ndo nimemleta.
Aya, asante sana dadangu. Asante.
Haya, sawa, mimi naenda.
Aya, asante, Mungu akubariki. Aya.
Haya.
Kwa ninyi ni ndugu zangu,
Ndiyo.
na hapa ndo nyumbani kwetu.
Sisi ndo ndugu zako. Na hapa ndo kwenu. Licha ya kwamba pale umetukataa live, lakini huo ndo ukweli.
Kaka, kwani umepatwa na nini kakaangu?
Dola, umesikia? Hapo unavyomuona hayupo sawa kabisa. Saikolojia yake haipo sawa. Sasa hivi ni kumwacha. Cha msingi hapo ni aingie ndani, achukue maji aende kuoga, apumzike. Akili yake, mwili wake haupo sawa kabisa, sawa?
Wewe Mtuchi. Wewe Mtuchi. Mtuchi. Sasa ameenda wapi huyo mtoto?
Wewe Mtuchi, njoo hapa. Hivyo mtoto, una akili kweli? Umetoka ulikotoka, umenikuta baba yako nimesimama hapa. Baadaye hata unisalimie, uniongeleshe, unajifanya kuingia ndani. Tuachane na hayo. Kazi nilizokupa ufanye. Kwa nini hujafanya kazi ambazo nimekupangia? Na ulikuwa umeenda wapi? Kufanya nini?
Alafu we mzee wewe, ujishikilie ujue. We mzee wewe, eti nimekuachia kazi ufanye? Kazi gani ulioniachia nifanye? Alafu we mzee wewe, eti nimekuachia kazi ufanye kazi kufanya wewe una mikono ya kufanyia hizo kazi unazoniachia mimi? Alafu we mzee wewe,
Wewe Mtuchi, unazungumzia maneno gani hayo? Wewe unaongea vitu gani hivyo? Mimi ni baba yako. Aha. Nimekaa muda mrefu sikuchapi. Naona sasa kiburi kimezidi. Nisikilize. Nitarudisha fimbo ili nikunyoshe. Mpumbavu mkubwa.
Alafu we mzee wewe, sema ulichoniitia, acha kujiongelesha ongelesha.
Hivyo mtoto, unapata wapi ujasiri wa kunijibu mimi majibu ya kipumbavu kama hayo? Unapata wapi ujasiri? Nisikilize wewe. Nisikilize wewe. Ingia ufanye kazi nilizokuelekeza. Na ukishindwa kuzifanya hizo kazi, nitafungulia moja kwa moja adhabu ya viboko. Nitakukumbusha siku uliozaliwa. Pumbavu wewe. Shenzi.
Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Mtuchi. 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 Mungu wangu jamani.
Saladini, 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 Saladini.
Wewe Mtuchi.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji. Ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo, ni kazi bure, hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo, ufanye msukule. Ila tu mama wa kambo kambo, ukafanya viji mambo mambo, ukazua haya mambo mambo, ukuniweka kando kwa udongo. Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa. Atatua nione shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsi. Waliona shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.